Fupi nimewamiss sana, na siku ya leo kwenye Diary Date tazungumza na nyie kuhusiana na mambo mengi sana kwenye mahusiano, lakini one among the best thing ambayo napenda kuzungumza siku ya leo ni raha ya mapenzi. Na raha ya mapenzi ni ipi? Ni pale unapokuwa na mtu anayejua kukufanya ujione unapendwa, anayekuhamisha kihisia na kinywa chake kinachonena maneno matamu yenye kukufurahisha, kukuthaminisha na kuonyesha kiasi gani anakujali na kufurahia uwepo wako maishani mwake. Lakini huzidi kukufanya ujione mwenye bahati, mwenye thamani kwa matendo yake yanayodhihirisha kiasi gani anakupenda na hatamani kukupoteza. Ni raha, ni afya na tulizo la moyo kumpata mtu anayesema anakupenda huku akithibitisha hilo kwa matendo yake. Ila guys, ni kero, ni hatari kwa afya. Nashangaa watu wanapata madonda ya moyo, wanapata pressure, magonjwa ya shinikizo la damu. Ni kwa sababu ya kuwa na mtu anayesema anakupenda wakati maneno yake yanakinzana na matendo yake. I know guys, one among the best question nategemea kutoka kwenu mara nyingi huwa ni pale ninapozungumza kuhusiana na kukinzana. Kukinzana kati ya maneno ya mtu na matendo ni pale ambako unakuta hayaendani, hayalandani. I may say that nakupenda, love you, lakini nikaa nafanya vitu ambavyo haviendani hata na I love you. Sijui tunaelewana. Na moja kati ya mambo hayo yatajionyesha tu, unajua. Yes, maybe mi nasema I love you kwamba I'm wishing the long life, mimi na wewe tuwe na utajiri wa kiasi, tuwe tuna breakthroughs, tuwe tuna good health, unajua, tuwe tuna love, tuwe tuna maisha mapya kila itwapo leo ya tofauti. Lakini kumbe wewe nyuma yangu wewe bana, mimi ninapokuwa huko nimebeba vitu hivyo, kumbe wewe unakuwa unaanza kuniongopea, unaanza kuendelea kufanya vitu vyako ulivyokuwa unavifanyia zamani. Yaani you're going through all the ways ambazo ulikuwa unazipitia na kunifananisha, ama sometimes unajua kuna kufananisha, unakuta unamfananisha mwanamke wako maybe na watu wengine while watu wako tofauti, you know? Kila mtu ana haiba yake, kila mtu ana hulka yake, kila mtu ana attitude yake kwa namna ambavyo alilelewa kwenye familia, na familia huwa hazifanani. Kila familia ina tabia yake na mienendo yake. Vivyo hivyo hata na watoto, unaweza ukawazaa watoto umewatoa kwenye tumbo lako moja, yes, wameshare maybe ziwa, wameshare baba, yani watoto wako kabisa wa kuwazaa. Lakini wale watoto huwa hawalingani kama vidole vya mikono, huwa havilingani. Kuna kirefu, kuna kifupi, kuna kirefu zaidi, kuna cha wastani, kuna cha saizi ya kati, afu kuna dole gumba. So ndivyo yalivyo pia mapenzi huwa hayafanani. Huwezi kusema penzi la mwanaume huyu ni sawa na huyu, no, wote wako different, hata kwa wanawake. Okay, sometimes unaweza ukasema pia kwamba okay, maybe huyu ni mzuri sana, ananivutia sana. No, kuna watu ambao unakuta ni wazuri, wanavutia, lakini hawajui thamani zao. Unaona? Yes, unakuta watu wengi wanakutamani, uwe mwanaume uwe mwanamke. Kama wewe ni mwanaume unavutia sana na ni mzuri, utakuwa unatamaniwa na wanawake wengi, lakini hujui thamani yako. Kama wewe ni mwanamke unajiona mzuri na unajiona kabisa ya kwamba mimi ndio hivyo navutia, na ina maana hutakuwa hujui thamani yako. Kwa hiyo wengi watakuwa wanakutamani kwa ule uzuri, lakini uzuri bila akili, kitakachoumia always we know guys ni nini? Ni sehemu za siri. That's why nikasema leo niweze kushare na mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli. Utajuaje kwamba mtu anakupenda kweli? Utajuaje kwamba sema maybe okay, mimi 1 2 3, mapenzi ya dhati yako hivi. Mapenzi ya dhati huwa yanakinzana na matendo, yani lazima viambatane. Lazima mtu akisema anakupenda, lazima mambo yaendane. So ndivyo ambavyo nimemaanisha. Okay, anyway, all is good. Tumeona mabadiliko kwenye maisha, Tumeona jinsi ambavyo maisha sasa hivi yanakuwa. Yes, watu wengi wanaumia sana kwenye mahusiano, lakini what to do ni kwamba unaacha vitu vyote, unaanza maisha mapya, lakini pia unahakikisha kwamba unatambua mapenzi ya dhati ni yapi, mapenzi ya kweli na raha ya mapenzi unatakiwa uijue, na unatakiwa ujue kabisa ni kwa namna gani ambavyo utapata tulizo la moyo, ni pale ambapo utapata mtu anakupenda na akidhihirisha hayo anayosema kwa matendo yake. So today nikasema ni share na nyie hayo machache, though nitakuja na nikija nitazungumza kuhusiana na uzuri pamoja na thamani yako. We mtoto wa kike unaweza ukawa mzuri ila usitambue thamani yako. Na kuna ambao wanajua yote ni mzuri na anaitambua thamani yake. Lakini kuna wengine pia wanakuwa wanaonekana wa kawaida. Unajua kuna ile beautiful lakini kwenye brain unakuwa uko empty. Yes, zitakazoumia kweli ni sehemu za siri kwa sababu utakuwa unatumika tu, na kuna wale walaghai watakuwa wanakupitia sana. Na pia kuna watu wanauliza hivi anatakiwa anipende vipi? Si unajua mtu anakuwa haelewi, anasema mimi nimekuwa njia panda, na ni maswali ambayo unakutana nayo kila siku kwamba mwanaume anatakiwa anipendeje. Sasa mimi nitakuja na diary date, simulizi TamTam, na nitakueleza ni kwa namna gani mwanaume anatakiwa akupende. Then hapo tutakuwa tunatembea sambamba, tutakuwa tunaambatana vizuri sana na tutaona ni kwa namna gani mwanaume anatakiwa akupende, ni njia gani ambazo basi zitakuaminisha kwamba anakupenda na anatakiwa akupende vipi. Unaona eh? Yes, akikupenda wewe kapenda na nini? So amekupenda wewe kwa sababu una shape nzuri, una sura nzuri, basi ile aonekane kwamba anatembea na mwanamke mzuri, yuko na piskali. No, kuna vigezo pia vya kufanya mwanaume na uhakikishe kwamba huyu ananipenda na anipendeje ili nijue ananipenda. Unajua eh? Yes, maana watu wengi wanapitia magumu na wamepitia mengi ambayo kuna nyakati you cannot even tell, yani huwezi kusimulia. Mengine yameacha alama mbaya sana kwenye maisha yao, yamefanya wamepewa majina mabaya ndani ya jamii. So linapokuja swala la mapenzi, na ni kweli, sometimes you have to settle. Unatakiwa utulie, haswa kama tayari umeshapitia misukosuko. Unatakiwa usettle, uhakikishe ni mtu gani ambaye utafly naye na ni mtu gani ambaye atakuwa ni sahihi kwako, ambaye mtafikia sehemu fulani ili muweze kutengeneza kesho yenu, kesho yenye thamani, kesho ambayo itakuwa ina mambo mengi mazuri tofauti na inavyokuwa leo. So nakueleza mengi mengi sana. Kwa hiyo tutaonana tena wakati mwingine, tutakuja na mengine mengi kuhusiana na mahusiano. Na lengo kubwa la Diary Date Simulizi TamTam ni kusimulia mambo mengi. Next time na mwaka unaokuja 2022 tutakuwa tuna mix, nitakuwa nakuletea story za watu walioingia kwenye mahusiano na wakadumu, wakalast for long time na mpaka sasa hivi bado wapo. Nitakuletea story kama hizo, tutapitia namna ambavyo wamepitia, though kila mahusiano yana changamoto. Bye bye.